Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipatia fursa ya kuchangia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze Mheshimiwa Waziri Kenda, naibu wake ndugu yangu Kipanga, katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Elimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye sekta ya elimu. Kwa kuwapatia pesa kubwa na nyingi, inadhihirisha nia alionayo katika kuboresha elimu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kutofautiana kidogo na wachangiaji walionitangulia. Wengine waongelea swala la mtaala ambao uko mbioni kutengenezwa. Lakini Mwenyekiti, mimi nina wasiwasi. Tunapotengeneza mtaala kwenye ukachukua maandiko matakatifu yanasema mvinyo mpya kwenye kiriba cha zamani haifai. Tunayo sheria ya elimu ya mwaka sheria namba 25 mwaka 1978 ilifanywa marejeo na sheria namba 10 ya mwaka 1995. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria imepitwa na wakati. Kama tunataka kuboresha elimu yetu lazima tuanzie huko kwenye sheria, ndio chimbuko kubwa la kuboresha elimu yetu. Hata tufanye nini, tubadilishe mitaala, tufanye nini, hatutaweza kuboresha elimu. Turudi kwenye chanzo kule, tuboreshe elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia Wizara ya Elimu leo inaendeshwa kwa nyaraka. Zipo nyaraka nyingi sana, na hizi nyaraka zinazotolewa na Wizara ya Elimu kila siku ni ishara kwamba kwenye sheria kuna tatizo. Twende kwenye sheria. Zipo research ya PhD kwenye maeneo 13 mahususi ya elimu, zipo nyaraka rukuki. Kwa mfano ukiangalia nidhamu na malezi zipo nyaraka 9. Ukiangalia kamati ya bodi za shule nyaraka 6. Udahili wa wanafunzi nyaraka 17. Ukienda mihula na siku za masomo nyaraka 3. Michezo nyaraka 5. Elimu ya ualimu nyaraka 9. Kufukuza, kurekebisha na kuhamisha wanafunzi nyaraka 11. Uendeshaji wa mitihani nyaraka 16. Ukienda masharti ya usajili wa shule nyaraka 6. Kukuza uzalendo hapo kuna nyaraka 1. Sijui kwa nini. Nyaraka ajira za nje 1. Ada na michango nyaraka 14. Taaluma, ufaulu na ufundishaji wa lugha nyaraka 28. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hizo nyaraka nani anazitoa? Kafanya utafiti wapi? Wanatoa nyaraka kwa sababu wanataka kusupplement, kuna madhaifu makubwa katika sheria ya elimu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tunapofikiria, tunapoongelea mitaala, tuangalie sera yetu, tuangalie sheria yetu, tuweze kuivyoanisha, tuweze kupata kitu ambacho ni muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuishauri Wizara ya Elimu. Zimetoka nyaraka nyingi sana. Na juzi juzi hapa ilitoka nyaraka ya watoto wa bweni, nursery school. Wasiende boarding mpaka waende wafikishe waingie bweni wakiwa darasa la 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda wapi? Tunakwenda mbele, tunarudi nyuma. Hebu tuangalie uchumi wetu. Kadiri uchumi unavyokuwa, watu wanavyokuwa na pesa, ndivyo watu wanavyowajibika zaidi kwenye sekta za uzalishaji. Sasa kupanga ni kuchagua. Serikali kazi yake ni kudhibiti, ni kufanya kazi ya regulatory, regulation, sio kupangia watu waishije, wasomeshaji watoto wao. Hiyo ni kazi, sio kazi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nifikiri kadri tunavyo graduate kwenda kwenye uchumi wa kati, ndivyo watu wanakwenda kuwajibika zaidi kwenye sekta binafsi na sekta nyinginezo. Sasa mtu anaamua mtoto amwachie nani, amwachie girlfriend, nini, amwachie maid, hawapatikani siku hizi. Kwa hiyo chaguo halisi ambayo mzazi analiona kwa wakati huu ni kumpeleka shuleni bweni ambako ana uhakika na malezi ya mtoto wake. Niwaombe Wizara ya Elimu tulitafakari hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tena kuishauri Wizara ya Elimu tuiangalie private sector.
Private sector ina shule nyingi, inaajiri watu wengi na imewekeza mitaji kwenye elimu hii. Lakini kwa macho ambayo naiangalia mimi, private sector ni kama mshindani wa Wizara ya Elimu. Si kweli. Private sector ina supplement pale ambako serikali haiwezi kufika. Tukiangalia private sector imewekeza kiasi gani kwenye wizara hii, tukiangalia private sector inaajiri walimu wangapi kwenye katika taifa hili, inalipa mishahara walimu wangapi kwa sekta hii ambao wangekuwa redundant kama wasingekuwepo. Ninashauri Mheshimiwa Waziri, private sector tuichukulie kama ndugu yetu, sio mshindani. Na Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti, nilikuwa naangalia mahusiano kati ya Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI. Mahusiano yale hayana tija. Ukiangalia kule TAMISEMI tuna wadhibiti ubora mikoani, tuna wadhibiti ubora wilayani, hao wote wanawajibika kwa waziri wa TAMISEMI, lakini wanafanya kazi ya waziri wa elimu. Kuna mkingano, kuna mkorogano hapo katika mahusiano kati ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Lazima tuliangalie, na ndio maana mimi nashauri badala ya kwenda kwenye sera tuangalie kwanza sera, kwenda kwenye mitaala tuangalie kwanza sera inasemaje, tuangalie sheria yetu inasemaje, kama tunataka kuleta utulivu kwenye sekta ya elimu. Leo ukienda huko hata kwenye shule binafsi unakwenda TAMISEMI wanasema ya kwao, Wizara ya Elimu wanasema ya kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya hivyo kwenye sekta ya maji, tumefanya hivyo nadhani na sekta ya maji TARURA, na shauri watendaji wote ambao ni wadhibiti ubora ambao wako TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, warudishwe Wizara ya Elimu. Tuwe na wizara moja ambayo inafanya kazi ya kusimamia elimu. TAMISEMI wabaki na swala la kusimamia miundombinu tu, masuala ya kisera yote yarudi Wizara ya Elimu. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tunacheza mdundiko hapa, yanatoka maagizo yanatoka TAMISEMI, Wizara ya Elimu hawayakubali, mengine ya Wizara ya Elimu TAMISEMI hawayakubali. Tunakwenda wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Nadhani tunapaswa kuanisha haya mambo. Serikali ni moja, taifa ni moja, na ni serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nawaomba mkae chini mkayaangalia haya mambo, tuwe na wizara moja mahususi inayoregulate, inayoratibu masuala yote ya elimu kama sera na kama sheria zinavyosema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na masuala ya Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba nirudi kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Tunakushukuru sana hasa mkoa wa Kagera. Na salamu zetu tunaomba umfikishie mama yetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka nenda rudi, mkoa wa Kagera tumepigania kupata chuo kikuu. Tumejaribisha kupitia private sector, tulishindwa. Vikaja vyuo ambavyo vianzishwa na mashirika ya dini vinajikongoja. Na kama mnavyofahamu mkoa wa Kagera ni mkoa wa elimu. Upende usipende ndivyo ilivyo. Ndio historia yetu. Kwa kutupatia chuo kikuu chini ya mradi wa HIT, tunakushukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini zaidi iende kwenye jimbo letu la wilaya yangu ya Muleba. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Juzi hapa tumepata taarifa umetupelekea karibu milioni 900 kwa ajili ya chuo chetu cha VETA. Kalikuwepo ka chuo pale kadogo akakuwa na heshima ya wilaya ya Muleba. Tunakushukuru sana na tunakuomba sasa hicho chuo kijengwe haraka sana. Lakini kama wengine walivyosema, Mheshimiwa Waziri, tunapojenga hivi vyuo vya VETA na tunapotoa elimu yetu, mwaka jana kuna mchangiaji mmoja alisema, alichangia hapa, tuangalie tunachofundisha watoto wetu. Walikuwa wanaongelea mambo ya historia, eti tulifundishwa mwanadamu ni evolution, alitoka kwenye nyani, na bado tunaendelea kufundisha haya mambo kwa watoto wetu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kwa nini tusikae chini tukatafakari tukaja na mfumo wetu wa elimu wa kuwafundisha watoto wetu? Na nilikuwa naangalia kwenye mtaala ambao mmeutoa. Mimi kama naomba nishauri, ukiangalia mpangilio wa yale masomo mlioyaweka, bado tuna mentality ile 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 ya miaka ya 60.
Mimi nitarajia tuangalie dunia inakwenda wapi, uchumi unaelekea wapi. Sasa hivi unapoongea kufundisha watoto unakwenda kuwafundisha historia za zilizopitwa na wakati, haina tija kwa watoto wetu na haina tija kwa taifa letu. Mimi nadhani tungeelekeza nguvu zetu kwenye kufundisha tehama, kufundisha innovation, consumer protection, ili watoto wetu wakuwe wanajua mambo gani ya msingi ya taifa lao. Taifa letu linasimamia nini? Ukienda nchi za wenzetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unamuuliza mtoto kwa mfano Tanzania inasimamia nini? Ukiwauliza watoto wa Kimarekani watakwambia Marekani inasimamia nini miaka 100 ijayo. Lakini sisi hapa ukituuliza ni inategemea tu kama mvua imenyesha, kama kuna maji, mito imefurika. Tuje na kitu mahususi ya kuwafundisha watoto wetu. Nirudi kwenye VETA zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi hizi taasisi zetu ambazo ziko chini ya elimu, sijui SIDO, sijui nini, zinafundisha nini watoto wetu? Hii mitaala kweli inaendana na hali halisi ya maisha yetu ya Watanzania? Sioni. VETA iko Kagera, unawafundisha sijui vitu gani. Baada ya kufundisha kutengeneza nyavu, kuwafundisha kuvua samaki, tunafundisha vitu ambavyo tumeviimport kutoka
Asante sana Mheshimiwa Ishengoma.